Ni jioni nyingine tena ambapo naamini macho ya kila mtu yalikuwa kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Manyara ambako Fountain Gate ndiko makazi yao yapo, na leo kulikuwa na mechi kali kweli kweli ambapo Simba walikuwa wenyeji au wageni wa Fountain Gate, ambapo mechi ilianza majira ya saa 10 na robo mpaka imeisha dakika 90, mechi hiyo 1-1, goli la Simba likifungwa na Mbida Ateba, huku wengi wakiwa na ukakasi kuhusiana na goli hilo ambalo limefungwa, kwa sababu ukiangalia ni kama watu wawili wachezaji wa Simba walikuwa offside, lakini refa akapeleka mpira katikati kwa maana ya kuwa lilikuwa ni goli. Ni kweli ukiangalia picha mjongeo za mechi hii au wafungaji hao unaona kabisa ile ilikuwa ni offside, clear offside, kwa sababu walikuwa wawili wote wamezidi mbele, lakini Kibendera huwezi elewa ni nini ambacho alikuwa anawaza au ni kipi ambacho alikuwa anakifanya akaruhusu ule mpira uende katikati. Na Fountain Gate wakakubaliana na hayo na mechi ikaendelea kuchezwa mpaka dakika za jioni. Kwenye dakika ya 70 na ndipo Lazak Chasambi alipojifunga goli ambalo hakuna ambaye alitegemea kama lingetokea kwa dakika kama zile, kwa sababu Simba walikuwa wameshachukua mchezo na walikuwa wamebuy time muda mwingi sana, wamepoteza poteza muda kwa ajili ya kuvutavuta, kwa sababu wao ndo walikuwa wanaongoza, lakini unfortunately Lazak Chasambi akapiga mpira mrefu sana ambapo lengo lake lilikuwa kumrudishia goalkeeper Kamara Pimpin, lakini ulimshinda na ukazama kambani. So mechi ikatamatika kwa goli 1-1. Hiki ni kitu ambacho naamini wapinzani wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndicho walichokuwa wanakitafuta, angalau kama sio kufungwa basi itokee sare, na kweli Simba leo kaokota sare uwanja wa Tanzanite Kwaraa dhidi ya Fountain Gate. Ni bahati mbaya gani ambayo imetokea, na naamini haya matokeo yanaweza akawatoa mchezoni Simba wakapanic wakaanza kupoteza mechi zingine, kwa sababu wao ndo walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuchukua huu ubingwa, kwa sababu walikuwa wanaongoza kwa pointi moja mbele ya mpinzani wake. Mpaka sasa Yanga atabaki pale pale kileleni kwa sababu pointi wanafanana, lakini magoli Yanga anamzidi Simba, kwa hiyo Yanga atabaki kileleni. Sasa swali linakuja, je, Yanga atashuka kileleni? Na wote tunazijua tabia za klabu ya Yanga, ikishapanda kileleni kushuka inakuwaga ni mtiti. Na Yanga hapa sasa naamini ndo atawasha turbo ya maana kweli kweli, yoyote atakayekutana naye mbele yake basi atamwasha. Sasa hapa ndo patamu, ligi ndo imeanza. Naweza nikasema hivyo kwamba ligi ndo imeanza upya, kwa sababu hapa hakuna yoyote ambaye atadimaya kupoteza point kati ya Yanga na Simba, kwa sababu ya matokeo ambayo wameyapata wao wote, lakini pia pointi ambazo wapo nazo na Yanga ataendelea kujivunia wingi wa magoli alionayo ya kufunga na uchache wa magoli ya kufungwa. So kwa maana ya goal different yake Yanga ni ndogo kuliko, ni kubwa kuliko Simba, ambapo Simba naye amefunga magoli mengi, lakini pia amefungwa naye magoli mengi. Huku mwishoni Simba alikuwa na ukame wa kufunga magoli zaidi zaidi, alikuwa anaokota goli moja moja, kitu ambacho wengi walishasema kwa huu mwendo unaoonekana hapa, Simba muda wowote atadondosha pointi, kwa sababu Simba alikuwa anapata matokeo ambayo ni ya, unaweza kusema ni ya bahati sana. Wengine wakawa wanasema marefa wanawabeba Simba, na ni kweli kuna situation zingine ambazo ukiziangalia unaona kabisa hii situation hapa haikustahili kuwa adhabu au haikustahili kuwa penalty au halikustahili kuwa goli, lakini goli linapatikana na Simba wanapewa point. Sasa leo wamekutana na Chamoto, mechi imeenda na mechi ilikuwa na kasi sana. Mimi sikuona upotevu wa muda wowote kwenye hii mechi, lakini cha ajabu mechi inaisha dakika 90, dakika za nyongeza Arajiga anakuja kunyosha, zinaongezwa dakika 9. Lazima ujiulize kuna nini hapa ambacho kinaendelea, kwa sababu hii mechi kama Simba angekuwa anaongoza au Simba ameshinda hii mechi, I'm not sure kama zingeongezwa dakika zote hizo.
La sivyo zingeongezwa dakika 3 au dakika 4, kama sio 2 kabisa, kwa sababu Simba angekuwa ameshashinda. Lakini kutokana na kwamba Simba alikuwa yupo tuseme yani ni kama yupo nyuma, kwa sababu hii ile sare Simba bado inakuwa inawaweka pabaya, na ndio maana marefa wameongeza dakika nyingi, na si kitu cha kushangaza kwa klabu ya Simba dakika zote hizo kuonyeshwa, kwa sababu si mara ya kwanza hawa waishafanyiwa hivyo mara nyingi sana. Hata mechi za kimataifa wote tumeshuhudia Simba wanafanyiwa hichi kitu. So unaweza ukasema labda ni bahati wanayo na marefa, kwa sababu kama wangekuwa marefa wa ndani tu, mbona na wa nje nao wanafanya hivyo? Kuna mechi ambayo Simba wanakuja kupata goli dakika za jioni sana, ambao walikuwa wanacheza na wale CS Sfaxien ya Tunisia. Ukiangalia mazingira ambavyo ilikuwa mechi ilikuwa imeisha, lakini Simba wanakuja kupata goli dakika za mwisho na goli linakubaliwa. Lakini pia ukija kwenye ligi yetu hii ndo siseme, Simba na marefa ni kama damu damu. Sasa leo yamewatokea puani, na hii mechi Simba wataijutia sana. Namuonea huruma sana mdogo wangu Lazaki Chasambi kwa kile ambacho kimetokea leo, maana hizi pointi 3 ambazo Simba walikuwa wanazitafuta kwa jasho na damu leo zilikuwa na maana kubwa sana. Zilikuwa na maana kubwa kwa sababu wao wanajua kabisa aliyoko mbele yao ni mtani wao na anawafuata kwa kasi kubwa. Ni jana tu mtani wao ametoka kumbamiza mtu goli 6-1. Sasa ona ni jinsi gani ambavyo utamkamata mtu huyu. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kwa kijana Razak Chasambi naamini kitaweza kikamtoa mchezoni na akaweza akajikuta anaisha kabisa, na mwisho wa siku anaondoka pale Simba. Na mashabiki sidhani kama watamuelewa, kwa ninavyowajua mashabiki wa timu hizi mbili Simba na Yanga, basi huyu dogo atafanyiwa kitu kibaya sana, watambeza na watamsema sana, watamtoa mchezoni. Kinachotakiwa hapa ni viongozi wasiingie kwenye mchezo wa mashabiki, wakae na huyu kijana, wanasaikolojia wakae naye ili waweze kumwelekeza kabisa kwamba kilichotokea leo ni moja ya michezo, kwa haistahili kwanza kukata tamaa au kujisikia mnyonge, japo imewatoa mchezoni Simba, lakini yeye hastahili kuingia kwenye lawama hizo, iwe kama ni lawama ya timu nzima. Lakini yeye mwenyewe pia ameonekana hata mechi ilipoisha amelia sana, ametoa machozi. Hayo machozi hayakuwa bure, alikuwa anajua, anawajua mashabiki wa hizi timu mbili. Kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, alikuwa anaona ni mzigo mkubwa sana ambao ataenda kutwishwa na mashabiki, lakini pia baadhi ya viongozi ambao wana vinasaba vya moja kwa moja na hii klabu waga wanaongea maneno ambayo yanawatoa wachezaji mchezoni kiasi kwamba wanakata tamaa. Wote tunakumbuka kile ambacho kilitokea mechi ya Simba na Yanga, ambapo Simba alifungwa goli ambalo wengi walimlaumu sana golikipa wa Simba Musa Kamara Pimpin kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu ile faulu ambayo ilipigwa na Clatous Chota Chama mwambo wa Lusaka, yes, ilikuwa inatoka nje, lakini yeye Kamara akafanya ufundi akairejesha ndani, kuirejesha ndani ikapigwa shuti ambalo Kijili akajifunga. Sasa hayo ndiyo ambayo huyu mdogo wetu Lazaki Chasambi anayaogopa, maana Hans Poppe aliibuka huyu kiongozi wa Simba, sio Hans Poppe, kiongozi wa Simba aliibuka akamsema vibaya sana golikipa wa klabu ya Simba Musa Pimpin Kamara kwa kile alichokifanya, lakini haikustahili kwa sababu haya yanatakiwa yafanywe na mashabiki na sio viongozi. Kiongozi, we kazi yako inatakiwa iwe ni kumotivate wachezaji na kuwa encourage. Najua ndiyo matokeo yanaumiza, lakini wewe kiongozi nao ukiingia kwenye mtego huu ambao wa kubeza wachezaji, basi mwisho wa siku inaweza ikawa ni hatari na hatari kweli kweli. Kwa hiyo mechi imeisha, Simba 1, Fountain Gate goli 1. Kwa maana hiyo Yanga atashikilia usukani pale juu kwa kumzidi Simba magoli mengi, japo pointi wanafanana, maana Simba alikuwa anamzidi Yanga pointi 1. Simba alikuwa anamzidi Yanga pointi 1. Kwa maana hiyo hapa mpaka sasa hivi Simba na Yanga watakuwa wanafukuzana kwa mbio ambazo sidhani kama kuna mtu ataenda kumkamata, ataenda kuwakamata hawa Simba. Sasa hivi naweza nikasema imekula kwake, kwa sababu wote tunajua tabia za klabu ya Yanga. Ikishakaa kileleni Kazi iliyopo ni nzito sana kumshusha Yanga. Ngoja tuone ni nini ambacho kitatokea hapo mbeleni. Asante.